Mie pasta wetu katika jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake anapoleta ujumbe ambao umeweka katika roho yake. Roho Mtakatifu mtawale, mpe hekima, muongoze na umsaidie katika kila njia. Tunawabariki wasikilizaji wetu na watazamaji walio mitandaoni, hata na wao wabariki, watende wema. Twaomba hayo Bwana yote kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba tukiamini, na sote tuseme amen. Basi tuweke mikono yetu pamoja tunapoleta mchungaji Bernard aweze kutu asubuhi ya leo in Jesus name. Welcome. Welcome.
Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nisalimie tu hivyo katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Tunajua kwamba kuona siku nyingine siyo jambo la kawaida, bali kumegharimika mkono wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tusome neno ambalo linanena kuhusu kufaulu mahali ambako wengine wameshindwa. To succeed where other people has failed in the name of Jesus. Hivyo ningependa tusome kitabu cha Wasamueli wa kwanza 17 tuanzie mstari wake tu wa kwanza. Najua kwamba wengi wenu mnalifahamu hili neno. Kwa hivyo ningetaka tukisoma kwa lugha ya Kimombo kisha tutasomewa kwa lugha ya Kikuyu kwa sababu tungependa kila mmoja aweze kuelewa. Na kwa Kizungu inasema hivi, First Samuel chapter 17 and verse 1. The Philistines gathered for battle in Socoh, a town in Judah. They camped at a place called Ephes Dammim, between Socoh and Azekah. Turuke twende mstari wake wa 12. David was the son of Jesse, who was an Ephraimite from Bethlehem in Judah. Jesse had eight sons and already a very old man. His three oldest sons had gone with Saul to war. The oldest was Eliab. The next one was Abinadab, and the third was Shammah. Mstari wa 10 au mstari wa 23 inasema ya kwamba "No, answered Saul, who could you fight him? You are just a boy." And he had a soldier all his life. "Your Majesty," David said, "I take care of my father's sheep. Anytime a lion or a bear carries off a lamb, I go."
Po.
Yeah.
Lakini Daudi akamwambia Sauli mtumishi yake, wakati simba au dubu alikuja na kuchukua kondoo kutoka kundi, nilifuatia, nikampiga, nikampokonya kondoo kwenye kinywa chake. Aliponigeukia, nilimkamata nywele zake, nikampiga na kumuua.
Ningependa tusome mstari wa 44.
44.
Yeah.
Inasema hivi. Tena Mfilisti akamwambia, njoo hapa, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni nyama yako.
Tusikie venye Daudi alijibu katika mstari wa 45.
Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijua na upanga, mkuki na mfumo.
Alikuwa ni Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliatho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia alikuwa ni kizuizi na alikuwa ni tisho kubwa sana katika maisha ya Wanaisraeli. Kwa hivyo ikafika mahali Wanaisraeli walikuwa wamekuwa na uoga mwingi sana. Wanaisraeli hawangeweza kunena kukiwa na Mfilisti. Lakini Biblia inanifurahisha, inasema ya kwamba Goliatho aliweza kujipiga kifua sana na akauliza ya kwamba ni nani ambaye katika jeshi la Israeli atajitokeza aje apigane nami. Kwa hivyo tunaona ni ya kwamba Goliatho alikuwa tisho katika serikali ya Israeli. Alikuwa ni mtu ambaye alitisha mpaka mfalme. Mfalme akashindwa mpaka vile ambavyo atafanya. Pia ninaona ya kwamba mfalme alikuwa akienda katika vita ili pia aweze kupigana na huyu Goliatho. Kwa hivyo ikafika mahali Sauli akatumia wanajeshi wake wengi sana katika vita, lakini wanajeshi hawa walikuwa wanashindwa katika vita kwa sababu ya huyu ambaye alikuwa ni kizuizi katika jeshi la Israeli. Kwa hivyo Goliathu alikuwa ni tisho sana. Watu wa Israeli hawangeweza kwenda mbele kukiwa na tisho, na ambayo ndiyo tisho. Hakutaka kujua ni watu wangapi wameweza kushinda. Praise the name of the Lord. Ndiposa nimekwambia siku ya leo tutanena kuhusu kufaulu mahali ambako watu wengine wameshindwa katika jina la Yesu. Biblia inaniambia kwamba Daudi akuja na ushujaa kwa sababu alijua ya kwamba wakati alikuwa akichunga kuna vile ambavyo Mungu alikuwa akimpigania. Sasa ninaona ya kwamba wakati Goliathu anajipiga kifua na kuuliza ya kwamba ni nani atakayejitokeza aje apigane nami. Sasa Daudi anajitokeza apigane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wanajeshi wa Israeli walimwona Daudi walianza kushangaa. Sisi wanajeshi maelfu mingi tumeshindwa kukabidhiana na yule mmoja, lakini kuna katoto kadogo kamejitokeza ili kaweze kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kama ni mtu wa kawaida angesema ya kwamba Daudi ako na kiburi. Kwa sababu gani? Daudi alisema ya kwamba mimi nitakabidhiana naye. Kwa hivyo wanajeshi wale wengine wangeona ni kana kwamba Daudi anataka sijui mambo gani, lakini Daudi aliweza kusimama imara, akasema ya kwamba yule ambaye amekuwa tisho, sitaki kujua ni watu wangapi wamejaribu kumwondoa mahali pale, sitaki kujua pia ni wanajeshi wangapi wamekufia katika vita. Kwa hivyo Daudi akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mtu ambaye ni mmoja peke yake, watu maelfu mingi wameshindwa, na sio watu tu wa kawaida, wanajeshi waliokuwa expert katika vita walijaribu kukabidhiana naye, lakini akawa kizimba katika maisha ya Wanaisraeli. Sasa Daudi akajitokeza, na wakati alijitokeza Goliathu akashindwa. Ni nani huyu kijana mdogo anajitokeza anakuja kwangu na kijiti? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka namuuliza, umenikuja na kiboko kwani mimi ni mbwa? Kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba labda mkuje na masilaha kubwa sana ili muweze kukabidhiana naye. Alikuwa anaamini ya kwamba hakuna mwanajeshi yoyote ama taifa lolote lingeweza kumuondoa. Kwa hivyo Daudi akakuja kama kawaida. Sasa ninaona ya kwamba Goliathu akaanza kujipiga kifua akitembea, akisema ya kwamba wewe mtoto mdogo umenikujia na kiboko, umenikujia na kijiti. Lakini Daudi alikuwa anajua ya kwamba vita ninayopigana sipigani peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si nataka kuambia siku ya leo kuna vita ambazo sisi wa Kristo tumeishi kupigana. Haijalishi vile ambavyo na kiwango ambacho uko. Tumeona ya kwamba watu wengi katika jamii yako pengine walishindwa kupigana na Goliathu wa kifamilia. Tunaona katika maisha yako pengine kuna ugonjwa wa kifamilia, umeshindwa kupigana na hiyo Goliathu ya vita ya magonjwa. Lakini sasa kuna mtu ambaye anafaa kujitokeza kama Daudi, na ni wewe unafaa kujitokeza useme ya kwamba mahali wengine walishindwa, mimi nitafaulu. Praise the name of the Lord. Daudi sasa hakutaka kujua, alichukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, kuna kitu kingine Daudi aliweza kujua. Alijua ya kwamba mimi bila neno la Mungu siwezi faulu. Mimi bila imani siwezi faulu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bila nguvu za Jehova siwezi faulu. Namaanisha namna gani? Kuna watu ambao ni kama Goliathu katika taifa la Kenya. Kuna magonjwa ambayo ni kama Goliathu katika taifa la Kenya. Kuna mashida ambazo zinaweza fanya ukose kwenda mbele. Jeshi la Israeli ama taifa la Israeli halingeenda vyema Goliathu akiwa mahali pale. Lakini ni wakati wetu wa kusimama kama Daudi na kusema ya kwamba haya matatizo tunaikujia kwa imani na kwa neno la Jehova. Praise the name of the Lord. Haya matatizo tutakabidhiana nayo. Hatutaki kujua ni wangapi wameshindwa. Tumeona ya kwamba jeshi la Israeli liliweza kushindwa, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa na jawabu. Siku ya leo nataka kuambia kwamba mpendwa, pengine wewe ndiye Bwana Jaribu. Tunaona ya kwamba Goliathi alijaribu, aliyekuwa na suluhu katika maisha ya Wakristo wa Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Ndipo sasa nimekwambia siku ya leo, usitake kujua ni wangapi wameomba jambo katika jamii yenu. Usitake kujua ni wangapi wameweka biashara katika eneo lenu, lakini wewe unaweza kuwa umeinuliwa sana kuliko wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haiwezi jalisha ni watoto wangapi wamesoma katika ukoo wenu, lakini kuna mmoja ambaye Bwana anaweza chagua awe suluhisho. Tumeona kwamba wengi, kama vile ambavyo wengi walijaribu kupigana naye wakashindwa, pengine kuna wengi wamejaribu kufaulu katika maisha yenu, pengine kuna wengi wameishi kuomba ya kwamba katika taifa la Kenya Mungu afanye jambo fulani. Usikufe moyo, useme ya kwamba kama manabii wameshindwa, kama wahubiri wameshindwa, kama serikali imeshindwa, kuna mmoja ambaye ananifurahisha ya kwamba Daudi alikuwa na suluhu mpaka ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi anamsaidia mfalme ili kizuizi ambacho kilikuwa mbele yao iweze kuondolewa. Kwa hivyo hata siku ya leo usijidharau, unaweza saidia hata serikali ya Kenya kupitia magoti yako. Uambie Bwana ya kwamba katika taifa la Kenya tunakuhitaji. Usitake kujua ni makanisa mangapi imesimama, usitake kujua ni jamii ngapi zimesimama, usitake kujua ni familia ngapi zimesimama katika jamii, katika taifa, katika hata kanisa lako. Usitake kujua ni watu wangapi wameishi kutamani kuwe na overflow ya maombi. Usitake kujua ni watu wangapi wameishi kuomba ya kwamba Mungu akubarikie jambo fulani, lakini utakapoamini kama Daudi na useme ya kwamba mimi nitaweza mahali wengine wameshindwa, na utaweza kufaulu. Praise the name of the Lord. Daudi alisema ya kwamba nitafaulu kwa sababu mimi ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Swali ni je, ni nini ambacho umeishi kuomba? Unaona ni kana kwamba watu wengi wamejaribu wakashindwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni maswali ambayo unafaa kujiuliza. Ni watu wangapi pengine umewahi jaribu kuweka biashara, lakini ukiangalia katika eneo lako unaona ni wengi wameweka, unasema ya kwamba mimi siwezi faulu mahali hapa. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi katika familia yako wamesoma mpaka unasikia ni kana kwamba huwezi somesha mtoto wako kwa sababu wengi wamesoma wamekosa kazi? Praise the name of the Lord. Ni watu wangapi katika jamii yako pengine kumeishi bila amani, kizazi baada ya kizazi, familia hii imeishi kuchukiana na familia hii, ukoo huu haiwezi ongeleshana na ukoo ule. Ni watu wangapi wamejaribu kushikanisha familia zenu wanashindwa? Lakini sasa hufai kuogopa, kwa maana wewe ndiye Bwana anahitaji uweze kupenya mahali wengine wameshindwa, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usikufe moyo kwa sababu wengi wameshindwa. Kama Daudi alikuwa ni wa kuangalia vile ulimwengu unaenda, angeshindwa. Bwana asifiwe. Kama Daudi angeweza kuangalia ni wangapi wameshindwa, hangeweza kuingia katika hiyo hatua. Bwana asifiwe. Sisi wengine wetu huwa tunasema ya kwamba kama kwa mfano mwaka uliopita katika eneo hili wengi wetu hatukuvuna pengine mahindi. Mwaka huu useme ya kwamba kulingana na vile ambavyo kulienda hasara mingi na hakuna mtu hata mmoja alivuna, sitaipanda. Bwana asifiwe. Unajua unaweza panda na ukuwe solution katika eneo hili lote, uwe watu wanakuja kuomba msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba katika taifa la Kenya tumeona kwamba wakati huu kuna njaa nyingi sana, na watu wengi, nilikuwa nimesema kwamba last week ya kwamba watu wengi sana wanaenda kulilia serikali badala ya serikali ije lilia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi wa Kristo tunafaa kuenda kulilia serikali iweze kutusaidia. Serikali ndio inafaa ikuje iseme, Wakristo tusaidieni, Wakristo tuanguke katika maombi tuweze kuomba. Daudi hakuenda kulilia serikali. Serikali iliweza kupata usaidizi kupitia Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Serikali ndiyo iko na uwezo ya kusaidia, lakini haina uwezo ya kusaidia kila mmoja, haina uwezo ya kusaidia kila jamii, haina uwezo ya kusaidia kila mtu personally. Lakini sisi kupitia maombi serikali inaweza faulu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia maombi tunaweza ombea taifa la Kenya, kule ambako kuna ukame kuwe na suluhu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tumepatiwa mamlaka ya kusimama na kusema ya kwamba kule ambako jamii imeshindwa, sisi tutafaulu. Kule ambako serikali imejaribu ikashindwa, sisi tutafaulu katika jina la Yesu. Ningependa tu usimame kwa miguu yako, uambie Bwana ya kwamba nataka unisaidie katika jina la Yesu. Ningependa tu tuguziwe keyboard kiasi, uambie Bwana ya kwamba siku ya leo nataka unisaidie nikaweze kufaulu kama Daudi vile ambavyo alifaulu. Bwana, nataka unisaidie kuondoa kizuizi katika jamii. In the mighty name of Jesus. Baba, ninataka unisaidie nikaweza kupenya mahali ambako watu wa kawaida walishindwa katika jina la Yesu. Nataka Bwana unisaidie nikaweza kuingia kule jamii yetu ilishindwa kuingia katika jina la Yesu. Pengine ni jamii yako imeishi kung'ang'ana kwenda mahali, wengi wanajaribu wanashindwa, lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa na uwezo ya kupenya mahali ambako watu wa kawaida walishindwa. Sisi ambao tumeteuliwa na Jehova tuko na uwezo ya kuingia mahali ambako taifa la Kenya limeshindwa. Sisi tuko na uwezo ya kuingia mahali ambako kanisa zimeshindwa. Sisi tuko na uwezo ya kuingia mahali ambako jamii zetu zimeshindwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tuongeze imani ili tukujie mashida kwa neno ya imani, kama vile ambavyo Daudi alisema ya kwamba nimekukujia kwa imani. Tunataka kukutangazia shetani, mahali ambako ulileta magonjwa madaktari wakashindwa, sisi tumekukujia kwa imani. Aina yote ya magonjwa itafika mwisho siku ya leo. Tunataka kukutangazia, haijalishi madaktari ambao wamejaribu katika mwili wako, haijalishi madaktari waliokupima wakakuambia ya kwamba hawezi pona, haijalishi ni hospitali ngapi ambazo umeweza kuingia, lakini neno inasema ya kwamba walio na imani wanakujia kwa neno. Tunataka kukutangazia magonjwa siku ya leo, tunakukujia kwa imani na kwa neno la Jehova. Tunakukujia kwa imani. Magonjwa yote ya blood pressure, haijalishi umegonjeka miaka mingapi, lakini siku ya leo Jehova tunalikujia haya magonjwa kwa imani ya Jehova. Siku ya leo haijalishi magonjwa ambayo yameweza kugonjekwa katika taifa, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba Bwana, hospitali ambazo tumeenda kuna magonjwa mengine tumeambiwa hatuwezi pona, lakini siku ya leo tumeambiwa ya kwamba tuna imani. Bwana, tusaidie kuweza kufaulu mahali ambako madaktari wameshindwa, kuweza kufaulu mahali serikali ya Kenya imeshindwa, kuweza kufaulu mahali ambako taifa Bwana limeshindwa, ili tuweze kusaidia taifa la Kenya kupitia neno lako, kupitia imani katika jina la Yesu. Baba wa mbingu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Umetunenea kwa neno lako ya kwamba Bwana tunaweza faulu mahali wengine wameshindwa. Tunaomba Bwana utusaidie kufaulu katika jina la Yesu. Tumeona mtu hawezi faulu bila imani. Mfalme wa mbingu, tunaomba imani ikaweza kuongezeka katika maisha ya Wakristo. Bwana utusaidie kupenya mahali ambako wengine wameshindwa. Tuwe suluhu katika taifa la Kenya.
Tuwe suluhu katika jamii zetu, tukaingie kilindini mwako. Bwana tusaidie kwa imani. Bwana tusaidie kwa imani. Tumeona kwamba sisi ndio tunaweza saidia serikali ya Kenya kupitia maombezi, kupitia imani. Saidia wananchi wa Kenya kuwa na imani katika jina la Yesu. Naweza keti. Mungu awabariki. Nashukuru kwa sababu ya ibada hiyo ambayo tumeambiwa ya kwamba tunaweza faulu mahali ambako pengine umeona ni kana kwamba huwezi faulu. Wengi katika maisha yetu pengine tumejaribu kupigana vita tunashindwa. Kile ambacho naambiwa ya kwamba unaambiwa unaweza, kile hujaongeza ni imani. Si Bwana tusaidie tuweze kuongeza imani, tukafaulu katika eneo letu, tukafaulu katika taifa la Kenya, tukafaulu hata watoto wetu wakaweza kufaulu, jamii zote zikafaulu katika jina la Yesu. Pengine uko mbale katika mitandao na ungependa kumpokea Yesu Kristo kwa imani, ama pengine ungependa kumwambia Bwana ya kwamba kuongezea imani. Ungependa tuombe ombi hili pamoja nawe katika jina la Yesu. Baba, niko mbele zako, unisaidie kwa imani na kulikubali neno lako ya kwamba lina uwezo. Kafute jina langu katika kitabu cha dhambi, kaliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana uniokoe. Nimeokoka na kuamini ya kwamba imani yangu itafanya nisonge mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo, e Bwana wetu. Ningependa kuwashukuru nyote ambao mmeweza kuingia katika ibada hiyo asubuhi, na pia kwa wale ambao wako katika mitandao. Mungu awabariki. Tupatane Jumapili masaa kama hayo katika jina la Yesu.